Huu ni ushauri kwa watu wote ambao wanatengeneza platform kwa ajili ya watu wengine kuhost kozi zao au digital product yoyote. Ukweli ni kwamba Watanzania wengi na watu wengi ambao unategemea wa consume content kwenye hiyo platform au waweke content kwenye hizo platform hawana uelewa mkubwa kabisa wa masuala ya technology. Kwa hiyo focus kubwa ya kwanza inatakiwa iwe ni kuhakikisha kwamba unawapa elimu ya kutosha hao course creator pamoja na audience wanaoenda kutumia hiyo platform wapate uelewa wa kutosha wa namna ya kutumia platform ili baadaye sasa wageuke kuwa wateja au platform yako ikuletee faida. Ndio maana kampuni nyingi zinaweza zikakuletea platform fulani utumie for free. Mfano mzuri ni OpenAI ChatGPT, imetumika kwa zaidi ya miaka 2 bure. Baadaye ndo wameintroduce subscription, watu waanze kulipia. Sio kwamba wao walikuwa hawataki pesa, tayari baada ya kutengeneza platform wanakuwa wamesha invest a lot of money, lakini awareness ndo kila kitu kitakachofanya utengeneze faida kwenye platform yako. Kwa kama unatengeneza website ya kuhost kozi, ya kuhost ebook au digital product yoyote, invest muda mwingi, tengeneza videos na content za kuguide, tumia influencers waweze kuielezea platform yako, weka au ruhusu watu waweke kozi na content bure. After a while, kulingana na mpango kazi ulioweka, ndipo utakapoanza kuchaji au kutengeneza faida. Ni kitu ambacho nimeona ni share au ni washauri wale wanaotengeneza platform ili kiwasaidie kuachieve haraka, kwa sababu ni industry mpya, ni kitu kipya na watu wengi hawana uelewa. So ukilenga moja kwa moja kupata pesa ni ngumu sana kuweza kufanikisha. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Follow for more, follow for more. Lakini pia share na mtu yeyote ambaye unaamini anatengeneza platform au alishawahi kutengeneza au anafikiria kufanya hivyo. Video hii inaweza kuwa msaada kwake. Take care. Peace.